Kangai, ukasemaje kwamba unafahamu
Ni watu wanawafahamu.
Ni vijana wafahamu na wengi hawakuamini mpaka hata palikuwa na gumzo juzi, mtu akiuliza atawapata wapi, mtu alikuwa anataka kuwasaidia vijana.
kwa sababu kivipi kwamba
Wametoka kule Kabras, ni kule Kabras anakotoka pia Patrick Matasi, yani ni kipaji. Wanavyofanya kazi wanapendeza, kwa sababu wengi wenye walikuwa pekee, kila mtu alikuwa na wasiwasi kwamba wangevunjika, lakini ni mazao wanayo. Kwa hiyo ni Kabras.
Ni wapi hapo usema? Aha. Mahali unapofahamu vizuri.
Nyumbani hasa kutoka mimi.
Kwa hiyo hiyo mahoka unayotufanyia hapa si kwamba umeanza leo.
Nyumbani nataka mimi niko Kabras. Naam, matukio
Harambee Stars inashinda.
makubwa matano, makuu matano. Bwana, tumeanza ya kwanza, tumeanza namba ya tano.
Kisha tuende.
Wale
Yafaa tukuulize wewe mhariri.
ndio namuuliza. Naam, hii picha mwaikumbuka bwana, si ndio? Harambee Stars sare ile ya 1-1 dhidi ya DRC.
Naam. Kongo.
Mwamzungumziaje mchezo huu?
Ilikuwa ni mechi nzuri na ukiangalia hata picha yenyewe umechukua picha nzuri.
Naam.
Inaonyesha aliyezalisha goli na aliyefunga bao.
Au sio? Naam.
Ukimwangalia alifanya mambo yake Aibu Timbe aliwapiga chenga watu karibu 400. Kila mmoja na keti akiamuka na keti akiamuka kisha akapiga pasi Olunga akautia mpira wavuni. Kwa hivyo ni picha nzuri na
Watu 400. Umesemaje?
Ndio inaitwa mbinu ya chuku, kutia chumvi. Manake hata mashabiki wote hawakufika 10.
nashukuru.
Ni mbinu ya kutia chuku.
Sasa hii mbinu ni nzuri sana ikiwa Radio Maisha, unajua? Hapo hizi mbinu
So utaka kila mtu ajue kwamba ni lakini ilikuwa ni mechi nzuri na ukiangalia ulivyocheza Kenya inaonyesha kwamba hii ni timu ambayo inaweza fika, imeingiana, kikosi kimeingiana, wamecheza vizuri sana.
bila shaka. Hizi kwamba imewiana. Imegel vizuri.
Ukiangalia ilikuwa inapiga pasi kwa mara ya kwanza unaona Harambee Stars wachia mbali wakati Fabish miaka kama 10 iliyopita, Kenya inapiga angalau pasi karibu 6 inamaliza tik tak tik tak, na mpaka wanashangiliwa mpaka hata kocha wa DSL wanapiga makofi.
Hata.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho inafaa tushukuru shirikisho na kocha Sebastian Migne. Hii ni timu ambayo itafika finali.
Na amezungumza kocha wa Jamhuri ya Kongo Florent Ibenge na msaidizi wake unakumbuka ni mkufunzi wa Yanga. Amejitokeza ametoa kauli kwamba Harambee Stars iangaliwe itakwenda mbali. Ingawa ilikuwa mechi ya kirafiki, na ukiufuatilia huu mchezo kikosi cha Sebastian Migne ambacho nina imani kitacheza Jumapili dhidi ya Algeria ndicho kilichocheza. Hata yale mabadiliko aliyofanya ya Olunga akapumzika, akaja Juma Masud, ni kikosi ambacho ndicho kitakachoanza. Na amepongeza kitu kingine Florent Ibenge, Mawinga amependezwa na alivyocheza Ayubu huyu na pia Were baada ya kuingia mchezoni. Kwa hiyo nafikiri kama anavyosema Steve, mwisho wa siku tutayasema baada ya mechi, si kwa sasa.
Au sio? Au sio?
Tusikate kanzu kabla mwana kuzaliwa.
Lakini uwezo tumeuona
Tuendelee Hassan.
Tukio la pili ni kombe la dunia, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, Ukraine baada ya kushinda Korea Kusini. Tukio mkange sekunde mbili tu.
na naipendeza ukiangalia walicheza vizuri Ukraine. Korea nimeanza kuangalia mechi yao dhidi ya Senegal walipocheza vizuri kwenye penalty ukashinda.
Naam.
Ni vijana wadogo na wanajituma sana, wanaweza kimbia dakika 90 bila kujua kwamba yani wamechoka. Lakini Ukraine inaonyesha kwamba kuna ukakamavu, na ukiangalia kuna kitu tunajifunza hapa pia kwa Kenya kwamba ili kuwa na timu nzuri siku za usoni tuanze kuwa na akademia nzuri, chipukizo nzuri, angalau ndio tuwe na timu nzuri.
Au sio? Tukio la tatu ni kombe la dunia la kina dada USA wakizaba Thailand mabao 13
Na uliona mpaka jana wakati wanacheza mechi yao ya mwisho matatu, na wamekuja vizuri hawa mabingwa watetezi.
kwa nunge, kisha wakalaza pia Chile.
Na hapa sijaona picha, nilikuwa nataka kuna nahodha wao alifunga magoli mawili akapoteza penalti, angeondoka na hat-trick na ndiye mchezaji bora duniani upande wa kina dada.
Naam.
Na wanapocheza, wakati ukifungulia runinga Hasani, ukiangalia ili soka la kina dada haswa Marekani ikicheza, Ufaransa, Uholanzi, utafikiri madume wale.
Naam. Naam. Safi sana.
Kwa sababu gani? Mpira unapigwa mtamu, unakaa unatizama, unasahau kunywa chai, mpira mtamu.
Au sio? Pira safi. Hazard, Real Madrid. Mkangae. Tumwanze kwa huyu bwana. Ndio alikuwa anatufungulia pale.
Fury, masuala ya masumbi ya Steve, Mchezo uliocheza Ingosi,
Fury. Masubu. Ndio bro. Si ulicheza huo.
unaocheza bila sheria zozote.
Unajua kwamba kabla tu
Twende tukio la tano. Mkangae hajazoea haya mambo bwana. Huyu bwana Real Madrid.
Hazard kutoka Chelsea.
Amacha pengo. Amacha pengo si Chelsea peke yake, lakini katika ligi ya Premier England.
Naam, naam.
Kwa sababu ukiangalia ligi bora inafaa na wachezaji wazuri. Kwa mfano Hispania ilikuwa ligi nzuri kwa sababu ya Messi na Ronaldo.
Naam.
Ukienda sasa hii Serie A imekuwa nzuri kwa sababu ya Ronaldo. Ukiangalia Hispania ni Messi. England kulikuwa na watu wazuri, ukiwa na Paul Labile Pogba, ukiwa huenda akaondoka pia, lakini huyu ni tamaa ya pesa.
Na Pogba huenda
Kina Lukaku wanaondoka.
Lakini Hazard akina Lukaku, lakini nisema kwamba litakuwa ni pengo kwa ligi ya England, si Chelsea pekee.
lakini si mara ya kwanza ligi ya Hispania kuja kuchukua wachezaji Uingereza.
Waona yule mmiliki wa Man City ulimsikia alisemaje wakati pana vita anachunguzwa? Alisema kwamba, na akajitokeza mkurugenzi wa La Liga akawa amemwandama sana, akasema kwamba wale La Liga wanaionea gere ligi bora, na akaomba wengine washirikiane kuimarisha ligi bora.
Naam.
La Liga hawataki kuiona EPL ikitamba, ndio maana kina Ronaldo watachukuliwa, mchezaji yeyote kina Gareth Bale watachukuliwa.
Hataki kabisa.
Hazard amekwenda, huyu ni mchezaji alikuwa anafurahisha sana. Hata kama huipendi Chelsea utampenda Hazard anavyocheza, na uliona ushapata
Naam, bila shaka, bila shaka. Ni kama Barcelona, Cristiano alipokuwa Real.
zaidi ya mashabiki 50,000 walifika kumkaribisha, na kwa hakika binafsi yangu si kwamba mimi ni mfuasi vile wa Chelsea, lakini Hazard
Real Madrid.
Wewe ni mfuasi wa timu gani?
hata kumtangaza unaona raha.
Pale mtazamaji, ndio utamu huu.
Sajibu kwanza.
Umesema ni mfuasi wa timu gani?
Wapi huko?
Uingereza.
Zoo Kericho.
Zukerich.
Naam.
Mtao sita. Orofa sita.
Zoo Kericho. Swali langu wewe.
Naam, twende mapumziko, tukirejea tutaangalia kundi, tutaangalia Harambee Stars kidogo, maanake amerejea Ufaransa baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kisha tutaangalia kundi la A, maanake kombe la barani linazidi kubisha hodi.